Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unapata wasaa mzuri wa kuweza kurejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe na kutani on alama notification, basi tukuombe ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zitakapokuwa zikiwekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya NBC Premier League ambapo ligi ya Tanzania bara imeendelea kufika kukaribia mwisho au imeelekea ukingoni, ambapo timu nyingi zimeendelea kuonesha ubabe, lakini pia kuendelea kujitutumua kuzitafuta pointi tatu muhimu ambazo zitaendelea kuwabakiza katika nafasi nzuri na pengine katika ligi kuu ambapo watakuwa wanaweza kupata donge nono ambalo litakuwa linagawiwa kwa timu ambazo zimeweza kusalia kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, ambapo NBC wameweza kudhamini hilo kupitia ushirika pamoja na Azam. Mchezo ambao tunatarajia kushuhudia katika siku ya Machi 11 mwaka 23 majira saa 12:15 uwanja wa Jamhuri Morogoro utakuwa ni mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, ambapo Simba atakuwa ni mgeni katika mchezo huu na mwenyeji atakuwa ni Mtibwa Sugar, ambapo atakuwa akimkaribisha Simba kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuzitafuta pointi tatu muhimu kwa timu zote mbili. Hapa nikiwa nazungumzia Mtibwa akiwa na uhitaji wa kuzitafuta pointi tatu muhimu, lakini pia timu ya Simba wakiwa na uhitaji wa kuzitafuta pointi tatu muhimu. Kocha msaidizi Mgunda ameweka wazi kwamba ligi inaelekea mwishoni, lakini pia imeendelea kuwa ngumu kwa maana timu zote zimeendelea kuonesha upinzani mkubwa kwa wenzao kwa ajili ya kuzitafuta pointi tatu ambazo wanaamini zitakuwa na mchango mkubwa katika muda kama huu kuendelea kusalia katika ligi kuu Tanzania bara, kwa maana inakuwa ni faida kubwa kwa timu, lakini pia inaendelea kuwa status nzuri kwa kikosi kama imeendelea kubaki kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Amezungumza mabadiliko ya formation katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa, ambapo tunaenda jaribu kuchunguza au kuweza kuchambua haraka haraka tuweze kujua faida, lakini pia kujua hasara ya kwa nini mwalimu au benchi la ufundi limeamua kubadilisha mfumo kutoka 4-2-3-1 kwenda 4-3-3, ambapo Simba wanaamini kutumia mfumo mpya wa 4-3-3 basi watakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa uwanjani huku wakiwa wanajilinda, lakini pia kwa kushambulia. Tukianza kwa safu ya ulinzi tutagundua kwamba watakuwa kuna backline ya watu wanne, ambapo hapa tutamkuta Shomari Kapombe, tutamkuta Enoch Inonga, lakini pia Onyango akisaidiana na winga wa kushoto kabisa Zimbwe Junior, ambapo hawa watakuwa ni wanne katika backline hiyo, ambapo wakiwa na mipira Shomari Kapombe pamoja na Hussein Zimbwe Junior wao upanda kwa ajili ya kupeleka mashambulizi mengi katika box la timu pinzani, lakini pia kufikisha mipira katikati, ambapo hii itakuwa inapokelewa na Mzamiru Sako pamoja na Kanute, ambapo hawa watakuwa ni backline ya katikati ikiwa inasaidiana na strikers. Kwa hiyo ukiwa unatazama utagundua kwamba wanahitaji mipira iwe inafika kwa haraka, lakini pia force ya kuweza kushambulia iwe kubwa katika mchezo wao ambao wanaamini watabidi kushambulia sana kusudi wapate matokeo ya mapema na pengine magoli mengi ambayo yanaweza huenda mwisho wa siku yakawapa ubingwa ambao wanaamini bado wana nafasi ya kupata. Lakini pia ukiwa unatazama backline ya mbele utamkuta yupo Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka Triple C, lakini pia utamkuta Saido Ntibazonkiza, lakini pia utamkuta Moses Phiri. Baada ya recovery ya Moses Phiri imeendelea kumpa uwanja mpana kocha wa Simba Robert Vieira kuhakikisha anapanga kikosi ambacho anaamini kitakuwa na mahitaji au kitakuwa na nature ya ushambuliaji fulani, kwa maana kuwa na mshambuliaji kama Moses Phiri, lakini pia kuwa na mshambuliaji kama Jean Barek, lakini pia kuwa na mshambuliaji kama John Raphael Bocco, na wote wakiwa ni wazima, inaendelea kumpa nafasi kocha mkuu kwamba kuna haja ya kubadilisha mfumo, kwa maana kuna mchezaji huyu anaweza kufiti katika mfumo fulani, na tukitumia mfumo huo unaweza ukatupatia matokeo ambayo yanakuwa ni chanya. Kwa hiyo ukiwa unatazamia kikosi cha Simba ambacho kitaenda kuanza kitakuwa ni cha namna hiyo, kwamba kitakuwa na 4-3-3 wakiwa na malengo kwamba watahakikisha wanashambulia kwa nguvu kwa kutumia washambuliaji watatu, lakini pia wataweza kujilinda kwa nguvu kutumia washambuliaji watatu mbele, washambuliaji watatu katikati, lakini pia backline ya watu wanne mwishoni ambao wanaamini itaendelea kublock mipira mingi kusudi kuweza kuhakikisha wanachokipata hakiwezi kupotea katika mchezo dhidi ya Mtibwa. Lakini pia rotation ya wachezaji itakuwa ni kubwa katika mchezo huu, kwa maana kuna wachezaji ambao wamekuwa wakikosa watapata nafasi ya kuanza katika mchezo huu, lakini pia wachezaji ambao walikuwa wako injury na wengi wamesha recover, kwa hiyo wanaamini wanaweza kutumika katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa ambao wanatarajia kuzitafuta pointi tatu muhimu kwa ajili ya kujiwekea mazingira mazuri ya NBC Premier League, lakini pia kupunguza deni la mtani wake ambaye yupo juu kwa pointi 62 huku Simba akimfuatia na pointi 54. Tukitazama kwa ujumla kikosi cha Simba kuelekea kuikabili Mtibwa Sugar kwa upande wa mechi za NBC Premier League, golini utamkuta yupo Aishi Salum Manula, Lakini backline ya watu wanne ambapo tunazungumzia safu ya ulinzi, utamkuta yupo Shomari Kapombe, utamkuta yupo Enoch Inonga, tukamkuta yupo Onyango pamoja na Zimbwe Junior Zeyala, Hussein Zimbwe. Lakini hiyo ndio itakuwa ni backline ya Simba. Lakini pia tukitangazia upande wa midfielders ambao wanakuwa hawa kazi yao ni kuhakikisha mipira inafika kutoka chini kuelekea juu, lakini pia mipira ikitoka juu basi haipiti kiurahisi katikati kuweza kuelekea chini. Tutamkuta yupo Mzamiru ambaye ameendelea kuwa kwenye fomu kubwa licha ya kuwa muda mrefu anakuwa nje ya system, lakini nao ameendelea kuonyesha mabadiliko makubwa, lakini pia ameendelea kuwa mchezaji ambaye anafanya vizuri. Lakini pia tukimwangazia la Kanute, naye ni mchezaji ambaye ni midfielder hapo, amekuwa akifanya kazi nzuri, akikosekana basi pengo lake maana huonekana, lakini pia anapokuwa uwanjani utaona namna gani anakuwa na rotate kuhakikisha mipira inakuwa blocked, lakini pia anakuwa na uwezo wa kufika kwa mshambuliaji, hivyo kuendelea kumpa nafasi ngumu ya kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa maana pressure ya mchezaji inakuwa tayari iko juu, lakini pia namna gani ya kuweza kucontrol na kuwa ni vitu ambavyo Kanute amekuwa akiviwini zaidi. Lakini pia tukimwangalia Pape Ousmane Sakho, huyu atakuwa ni winga ambaye atakuja kusaidiana na Clatous Chota Chama kwa mkono wa kushoto kwa ajili ya mipira inapokuwa ikitoka pembeni, basi ana uwezo wa kuingiza katikati, lakini pia anaweza akairudisha pembeni, kwa maana wote wachezaji hawa ni wachezaji ambao wana uwezo binafsi, kwa maana ukimwangalia Sakho lakini pia ukimwangalia Chama na wachezaji ambao wana uwezo binafsi. Lakini pia tutamkuta yupo Ntibazonkiza pamoja na Moses Phiri. Hawa ni washambuliaji ambao wana uwezo wa kukokota mipira, lakini pia kumpunguza mtu mmoja na kuweza kupiga, na wengine wanaweza kukufanya upate magoli mengi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe. Asanteni.